Unaweza inuka kidogo ama unaumwa?
Walinusurika kifo. Walikuwa wametolewa shuleni kwenda kushiriki katika operesheni ya kufagia pombe isiyoruhusiwa katika eneo la Elementaita huko Gilgil. Msako wao uligeuka pale waligeukiwa na mmoja wa wafanyabiashara hao. Japo wengine walifanikiwa kutoroka, wawili hao waliponea na majeraha ya kichwa.
Mmoja amekatwa upande wa kulia kabisa, karibu na jicho mpaka sikio, kwa ushavu, ameumia kabisa. Na mwingine alikuwa pale chini amekatwa upande wa nyuma wa shingo, karibu kukatwa shingo kabisa.
Sikuwa najua nini kilikuwa kinaendelea. Ghafla nilistukia tu mtu akiwa amenikata uso.
Kisa ambacho kilighadhabisha kijiji kizima, wakazi wakiamua kuiteketeza nyumba ya mshukiwa huyo kwa jina Silas Njenga mwenye umri wa miaka 52. Anadaiwa kuwa muuzaji hodari wa chang'aa katika eneo hili, wala hakuwa tayari kufunga biashara yake. Hata hivyo, uamuzi wa mzee wa kijiji kuwatoa wanafunzi hawa shuleni ili kushiriki katika operesheni hiyo umeibua maswali chungu nzima.
Hawa ni wanafunzi. Operation sio ya wanafunzi, ni wenye kijiji, tuwaokoe. Lakini sasa wanafunzi wakichukuliwa, wakielekezwa kwa boma, hawajui tactics za wazee ama nini, labda kuna mmoja ataumia hapo na itakuwa ni gharama.
Na huko Kaptimbor kufika walifika, lakini wazima moto hawa walikuwa wamechelewa. Moto ulikuwa tayari umeteketeza hadi kifo watoto wawili waliokuwa ndani ya nyumba hii. Utajiuliza wazazi walikuwa wapi wakati moto huo ulipozuka? Hawakuwepo. Kulingana na majirani, wazazi wa watoto hawa, mmoja wa miaka 3 na mwingine wa miezi 8, waliwafungia ndani ya nyumba katika kijiji cha Kaptimbor, kaunti ya Baringo, kwenda kukata kiu cha pombe.
Tulipojaribu kuuliza wazazi, tukaambiwa walikuwa wameenda town. So hatungejua mpaka saa hii, hatuwezi jua kama wazazi mahali wako.
Area hii tangu jadi tumekuwa na shida, na shida hiyo ni shida ya pombe.
Habari zilienea katika kijiji kizima, ila bado wazazi wa watoto hawa hawajulikani walipo. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.